Na shule ya upili ya Kapsoroa iliyoko kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia inakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza bweni moja. Takriban wanafunzi 160 waliathiriwa na mkasa huo. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika kufikia sasa. Viongozi wa eneo hilo wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuwekeza katika idara ya wazimamoto ili kukabiliana na mikasa ya moto katika kaunti ya Trans Nzoia, huku akitoa wito kwa wahisani kutoa msaada kwa wanafunzi walioathirika na mkasa huo.
Imekuwa ni vigumu kubaini ni nini kimeweza kusababisha hasa moto yenyewe, kwa sababu ukiona dormitory hii haijakuwa connected na stima. Wanafunzi wamekuwa wakitumia mwangaza ya sola, na hata solar panels yenyewe haijawekwa juu ya paa. Solar panels iko kwa upande mwingine, ni waya tu ya sola ndio imeweza kuwekwa hapa katika dormitory hii.
Kaunti mzima hii ya watu milioni sijui karibu 10, muko na zimamoto moja. Hiyo ni jambo la aibu sana. Natakikana tuwe na zimamoto karibu 4 ama 5 katika kaunti yetu ya Trans Nzoia.
Kwa hivyo tutaendelea na masomo bila kukatisha kitu chochote, na misaada itaingia, mtaona vile itaingia kuanzia jioni hii, ili mupate kusaidika na muendelee na masomo yenu.